Aha, niambie bana. Kwa hiyo kama kawaida, mi naitwa Tovuti, hii ni Mambo Vipi. Niliwaahidi kwamba hizi session zitaendelea mdogo mdogo, tutakuwa tunapiga story na watu tofauti. Leo siko na Makini ndugu yangu. Leo niko na ndugu yangu anaitwa Dicethelifecoach bana. Anaitwa Robert, lakini atajitambulisha mwenyewe vizuri ili muweze kumfahamu vizuri. Sasa bana mjomba, hebu muambie wewe ni nani?
Okay, bana, mimi naitwa Dice.
Anza na jina lako kabisa. Na mbona unakuwa kufomu yani inaitwa Dice. Unaitwa yani wewe ni nani?
Kwa sababu ni brand, lazima nitambulishe brand ya kisha nitambulishe.
Dice hiyo ni brand, au sio bana? Anza jina lako kwanza, alafu brand yako pia.
Umeona?
Kwa sababu sio na haraka na brand.
Okay.
Ndio maana interview tutaenda kuzungumzia brand yako.
Jamaa na wengi sana.
Sio na kielele.
Sasa mimi naitwa Robert Minje. Robert Minje ni ukoo mmoja tu pale Tanzania unafahamika kwa jina la Minje, hakuna wengine. Ila mimi ndo Robert Minje. Umeona? Sasa brand name naitwa ni Dice kwa sababu mimi nacheza miguu sita. Yaani na engo sita, six sides.
Okay. Okay. Kwa brand name ni Dice kwa sababu una engo sita.
Alafu kampuni ni Dicethelifecoach kwa sababu mimi nafanya coaching na coaching ya maisha, yani life coach, kocha wa maisha.
Sasa mimi nilifanya hapo nyuma, nilifanya episode moja ya life coach na coaching kwa ujumla, na nilizungumzia jinsi ambavyo coaching inaweza ikawa nzuri. Kuna coaching ambazo ziko yani tu yani sahihi ni kwamba ni coaching kitu ambacho kinafahamika, lakini pia kuna coaching magumashi. Umeona bana? Wewe mnielezee coaching hizo mbili tofauti yake ni nini?
Okay, kama ulivyosema, kila kitu kina pande mbili. Kila kitu kina pande mbili. Kuna yani black and white, kuna left and right, umeona? Kuna right and wrong. Sasa binadamu tumepewa utashi, tumepewa free will. Sasa ni free spirits. Wewe unaweza ukaamua mwenyewe uegemee upande gani, the dark side au the side of light. Ukiwa upande wa light, ina maana chochote unachokifanya maishani kipo kwa ajili ya kuongeza value au thamani katika maisha ya watu wengine. Alafu upande wa pili, ukiwa katika dark side, ina maana kile unachofanya kinakuwa kinachukua kwa wengine badala ya kutoa. Ehe. Kwa hiyo hiyo ni breakdown ndogo, lakini hii ina apply kwenye kila kitu.
Sasa kabla hujatoka kwenye hapo, yani rudi pale kwenye swali nilivyokuuliza, yani zielezee mbili tofauti. Yani hapo bado hujaielezea kwamba mimi nimekuulizia kuna coaching mbaya ambayo nilizungumzia ni kwamba watu wanajifanya makocha ambao ni mieyusho, sio makocha.
Okay. Kwa hiyo
Lakini kuna coaching ile ambayo sasa iko ni ya ukweli, sasa tunajua ni kwamba kweli inasaidia watu. Wewe elezea hizi mbili, usiache hiyo dark light sijui nini na nini, unakuwa unaenda mbali. Haya.
ndio maana wanasema kwamba yani through story wewe unaweza kupata majibu yako kamili. Ukienda kwenye fact watu wanajitenga, wao wanaelewa hivyo, wanaelewa. Lakini mimi nikikupa story fulani ni kwamba wewe kwenye ile story unaichambua, unapata jibu lako. Kwa hiyo sasa tuende kwenye ile swali lako. Sawa. Haya.
Hizo coaching mbili.
Tukienda kwenye swali lako ni kwamba utapeli uko katika kila kona. Ina maana kwamba mtu kwanza lazima ale nondo, awe anajua, anafahamu zaidi yako. Alafu sasa akishafahamu zaidi yako ndo inategemea sasa anakitumiaje kile kitu ambacho anakifahamu zaidi yako. Kwa hiyo coaching ni kama udalali. Udalali unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia, umeona? Au wale ndugu zetu wa pale Ubungo au sehemu za stendi, mtu anakuja na kushikisha simu, bwana simu iPhone hii wanangu. Umeona? Ile umenyosha mkono unampa hela, yeye anakupa kumbe kipande cha sabuni kipo kwenye box. Umeshapigwa.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo tayari hapo ina maana kwamba mtu yoyote anayekupiga hapa maishani, ina maana kwanza amekusoma kwanza. Umeona? Akishakusoma anaona kwamba huyu mtu ni mwingiliaje, huyu mtu ana shida gani? Huyu jamaa ana shida na kiwanja. Ah, wapi? Mbezi Beach. Ah, mimi bwana kiwanja ninacho. Umeona? Ah, tuende hivi na hivi, umeona? Kumbe kile kiwanja hakiuzwi. Wewe umeuziwa, kumbe pembeni kuna kibao bwana kiwanja hakiuzwi, jamaa likipiga chini tu, umeona? Kakuuzia, alafu unakuja kustuka kumbe kiwanja chenyewe kipindi cha mvua hiki kinajaa maji.
Kwa hiyo huyo ni dalali, sio coach.
Huyo ni dalali.
Mjomba unazunguka.
Sio kama nazunguka, ndio maana nasema
Mimi nimekuuliza coaching. Wewe umenizungumzia sasa hivi udalali nini nini. Yaani mimi nitaka uniambie yani tofauti zake kwamba yani kama kwa mfano mimi ukiniuliza hivi, ngoja nikupe mimi jibu kwa sababu mimi nimefanya episode ya hiyo kitu.
Ushawahi kusikia maana
Nitakwambia hivi, ukocha sahihi ni kitu ambacho ni profession. Yaani ni kitu ambacho watu wanaenda wanasomea, ni kitu ambacho watu wanakuwa na kipawa pia, ukiachia kipawa lakini wanasomea, na watu wanaofanya hivyo, wengi wanaofanya hivyo wanaichukulia kama kazi, sio kwa lengo la kutaka kutajirika. Umeona bana? Yaani hawaiangalii kama getaway to riches. Wanakuwa wanafanya kama kazi na wanakuwa na lengo lao mara nyingi kubwa inakuwa ni sana sana kumsaidia mtu. Umeona? Na ndio maana nikasema kwamba kwenye ile episode nimesema makocha, kuna makocha wako tofauti tofauti, kuna coach wa relationship, kuna nini, lakini pia kuna thin line between hiyo coaching na mambo ya psychology na nini na nini, kwa sababu sometimes hata psychologist anaweza kawa coach, au sio bana? Lakini pia hata mtu ambaye sio psychologist anaweza kawa coach, na hao ndo makochi wazuri. Alafu nimezungumzia makochi wabaya sasa kwenye hiyo episode, umeona? Ambao nimesema ni kwamba yani wenyewe sasa wanafika wanataka kukuuzia utajiri, umeona? Milioni, mabilioni, nini, umeona? Na mara nyingi wanakuwa wanaweka self interest mbele. Yaani sana sana ni wao wanataka kufanikiwa kwa kutumia hawa watu. Na mara nyingi unakutaga hawa watu hawanaga results. Yaani ukifika ukimwambia kwamba bana, hem nionyeshe umemtajirisha nani, yaani unakuta mtu amekuwa kocha miaka 5, umeona, amebadilisha maisha ya nani na kwa namna gani. Na makocha wa hivi ni mara nyingi anaweza akarukia kwenye success ambayo hata sio yake. Yaani inawezekana labda ni mtu alikuwa anafanya naye, lakini mtu akafanikiwa tu kwa mpango wake tu, afu akafika akaichukua ile success akaienda kuibrand kwamba mimi bila mimi huyu asingekuwa. Kwa hiyo au ni makocha fulani ambao mimi naona ni makocha fake sasa, ambao ni kwamba yani kwamba anakuwa yuko self-centered, yani anazingatia zaidi manufaiko yake na nini na image yake kuliko kuna nini. Ndio hao watu kama hawa tunawafahamu wakina Andrew Tate, wakina nani, wakina nani, wanajifanya wanawakochi watu kwa njia moja au nyingine, lakini wanakuwa mamilionea wenyewe, alafu watu wanawakochi wako. Hiyo ndo tofauti yangu mimi ya makochi wawili ambao ndo swali nilikuwa nataka nikuuliza. Sasa wewe unakubaliana na hiyo?
Okay, sasa mimi kwanza na kochi watu ili nitajirike.
Ah, wewe una coach ili utajirike wewe.
Ni kweli, yeah. Sasa wewe ambao unakuwa coached, usipotajirika wewe sasa wewe ni shida yako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikikwambia kwamba wewe umesoma shule au sio? Wewe umepitia shule. Yule mwalimu anaofundisha kuna watu pale wanatoboa wengine hawatoboi. Sasa wale ambao hawatoboi wanaenda kumlalamikia yule mwalimu kwamba notes zako zilikuwa sio bwana, wewe ulikuwa mwalimu kwanza homework zako yani hazijanitajirisha, umenifundisha panzi ana miguu 6, si umenifundisha nini, sijui kinjekitile, si mimi nazitumia wapi hizi, umeshaona? Haya, sasa baadaye wewe ukija kumlaumu yule mwalimu, yeye mwalimu kwa hiyo akatwe mshahara au? Yaani kuulize kwamba kwa hiyo mwalimu akatwe mshahara.
Kwa hiyo ina maana sasa katika makochi hao wawili wewe unajichukulia kocha ni kocha yupi yani?
Mimi na kochi ili nitajirike. Sasa wewe ambao unakukochi usipotajirika wewe ni shida yako. Yaani kama mimi wewe mtu yote anayeenda university kwenda kusoma, si analipa ada pale bwana? Yule professor si analipa? Au si?
Nikupe mfano.
Wewe ukifeli, ukidisco pale, utaenda kumdai yule professor kwamba
Nataka nikupe mfano mwingine kwa sababu ukitumia huo mfano, tatizo ni kwamba ukitumia huo mfano hauko one to one. Ni sawa na kwamba mtu, ngoja nikupe mfano, wewe ni mjenzi tuseme, au sio? Unafika kwangu unaniambia mimi najenga nyumba. Alafu mimi nakuuliza wewe unajenga nyumba kwa sababu gani? Unaniambia mimi najenga nyumba ili nitajirike mimi. Alafu mimi nakuja nakupa hela, unaniambia nipe hela nijenge nyumba. Alafu nakupa hela, alafu unasema bana mimi lengo langu limeshatimia, nimepata hii hela, nyumba sitaki, wewe mimi sijengi, wewe mwenyewe jenga nyumba wewe mwenyewe kwa sababu mimi nimefikisha malengo yangu. Na haiwezekani kwa sababu mimi nitataka, nimekupa hela, onyesha nyumba. Umeona? Hata kama ukitajirika baada, ila tajirika baada ya nyumba yangu iko pa. Kwa sababu sasa hapo kila mtu anakuwa amepata kile kitu anachokitaka. Maana mimi umekuja umeniambia unajenga, nakupa hela, nataka unionyeshe nyumba. Wewe kama utatajirika kwa kujenga, mimi hiyo hainihusu pia. Ila nyumba yangu niione. Umeona? Wewe kama utatajirika baada ya kujenga ni mpango wako. Sasa ndio hiyo mimi nasema. Kwa hiyo maana hata kwenye coaching ukisema kwamba mtu nitakucoach, na mtu yule ukamwambia kwamba nitakucoach basi kuna ABCD utafikia malengo haya na haya na haya. Basi mfikishe pale, afu wewe tajirika kimpango wako. Uweze ukafika Ukamwacha tu mtu ukaniambia usipofanikiwa shauri yako. Sasa wewe kazi yako wewe ni nini kama yeye asipofanikiwa shauri yake yeye?
Sasa mimi nikuulize, wewe mpaka uje unifate mimi katika mafundi wote ukawaacha, kwa nini kilikufanya mpaka unifate mimi kuja kujenge?
Sasa uko kwenye social media umeweka picha za nyumba za watu, umeona mimi nitajuaje?
Ina maana wewe hujafanya research yako kama mimi kweli nimeshawajengea watu. Yaani ndio maana nikakwambiaje, hata tapeli yoyote lazima akutengenezee reputation. Kuna wizi unaitwa wizi wa kuaminika. Ina maana yule mtu kwanza unamwamini kwanza, afu ndo anakuja anakupiga, anakunyosha. Ehe, yaani utapeli.
Utapeli maana. Sasa na ndio maana mimi nikasema kwamba
Sasa ndio maana nikasema hata mimi hapa nikiamua kukunyosha sina kunyoosha tu.
coaching ya kwanza ni coaching ya ukweli, coaching ya pili ni utapeli.
Sasa hawa watu wawili
Sasa ina maana wewe unataka ipi sasa? Kama ile ya ukweli uitaki, unataka hii ya kitapeli
sio kwamba nataka, Mungu ametupa utashi kuchagua kwamba jipi baya, lipi zuri, lipi baya, au sio?
au ndo unaifanya? Yeah.
Huyo huyo ambaye anakufanyia uzuri leo, kesho anaweza akakupiga. Kwani wewe paka labda tuko hapa Denmark sasa hivi, umeshaona? Una ndugu yako mnafahamiana siku nyingi, umekuja huku Mbeya, sasa bwana ndugu yangu mimi namwamini muda mrefu, au sio? Hajawahi kunifanyia baya. Unaanza kumtumia hela akujengee mjengo kule. Alafu anakunyoosha. Sasa si uamuzi wake tu. Yaani huyo mtu mzuri anaweza kageuka kesho mbaya, mbaya anaweza kageuka mzuri. Kwa hiyo binadamu ni watu ambao wana free will. Kwa hiyo mimi nikiamua leo nakukochi fresh, kesho nakupiga, utajua mwenyewe. Umeona?
Sasa kwenye ile coaching pia nilivyozungumzia, hebu tukirudi hapo tumezungumzia aina mbili, bado sijaelewa wewe uko upande ipi, ila umesema kwamba wewe unataka mwenyewe utajirike na wewe mwenyewe, si ndio?
Unajua kitu kimoja, hii ni podcast hapa tunarekodiwa. Kwa hiyo mimi hata nikisema kwamba mimi nataka kuwa upande mzuri, kwa hiyo utaniamini?
Sasa sijui ni wewe kwa sababu ni hii sio podcast, ni kama story, unapiga tu kama story, lakini
Mami yake naweza nikaongea hapa kwamba bana jamani mimi ni coach. Okay, mimi niseme hapa kwamba mimi hapa kwenye kamera nasema jamani mimi ni coach mzuri, ila ukija huku chemba na kunyoosha.
haina no.
Haya.
Kwa sasa nitaka niseme hivyo kwamba hawa sasa makocha, mimi niko na kwenye ile episode nilizungumzia jinsi ambavyo ni kitu ambacho kinakuwa kwa generation hii ndogo, hawa Gen Z na nini na nini na nini. Na si Gen Z ni watu ambao hata kuna episode nyingine nimezungumzia kwamba ndo wataibadilisha Afrika. Lakini kuna wako vulnerable pia kwa sababu information zinakuja nyingi, unaona, ni watu rahisi sana kutrust watu, umeona. Kwa hiyo ina maana ukienda ukiwaambia Gen Z mimi nitafanya hivi nitabadilisha, ni rahisi kutrust watu. Na ina maana kwamba kama watu wakitaka ku take advantage ya hao Gen Z, inakuwa pia kuna urahisi sana kwa sababu wako katika maisha fulani ya trust, wako online, wako hivyo na hivyo. Sasa hawa nani feki ni kwamba baadaye inakuja inawasababishia matatizo sana hawa madogo, kwa sababu hawa madogo wanakuwa wanaamini kwamba hawa majanki, hawa jamaa watawabadilishia maisha yao, watawakochi, watawatoa sehemu moja kwenda nyingine. Baadaye wanajikuta haya mambo hayatokei. Umeona? Basi ndio hivyo madogo depression na nini na nini na nini. Umeona? Wewe unaonaje hilo swala? Kwa sababu mimi naona ni swala fulani yani sio poa kuwafanyia madogo namna hii.
Okay, kwa ili swala la trust sio generation hii tu jamani. Umeona? Yaani hawa makochi ni kama politicians tu. Wao naye anakuja pale anakuahidi tutaleta maji, umeme, tutapitisha barabara, unamchagua, unavote, baada ya hapo yeye unamuona tu kwenye shangingi lake anapita basi. Anakula hela. Sasa kakupiga huyo. Sasa mpaka mtu awe coach, yaani mtu ambao wewe umeenda kumpigia kura wewe mwenyewe, anakunyoosha. Sasa wewe utakuja kusema mimi coach, tena mimi simuona nakuibia kidogo.
Lakini kumbuka katika hii, yani tukisema kwenye episode moja hii tuzungumzie wezi wote au matapeli wote, sasa itakuwa na yani ndio maana nimechagua tu tapeli wa aina moja. Umeona kwamba sawa, unaweza ukatoa mfano ukasema mbona mtu unaweza kupiga kula, kuna watu wengine wanatapeliwa na ndugu zao, watu wanatapeliwa na kaka zao, dada zao, baba zao, umeona. Kwa hiyo utapeli uko aina nyingi sana. Kuna huu wa kisiasa uliousema. Lakini leo tuko na hii ya coaching. Kwa sababu hii ya coaching mimi naona ni noma zaidi, kwa sababu yani sasa watu wanaouza hizi coaching kwa yani wanavyokuwa wako certain. Umeona, yani anaweza yani anamhakikishia mtu yani utapiga hela yani. Wakati ukiangalia hela sio kitu tu unapiga kwa kusema. Umeelewa? Mimi sijaiona mtu, yani sijaiona mtu eti akakuongelea kuhusu hela hadi hela zikaja yani. Yani impossible. Yani basic, kuna basic ndogo sana ya kupiga hela. Fanya kitu fulani, umeona? Hicho kitu fulani inabidi kiwafikie customers fulani watao kulipa, kwa sababu mwanzo unakuwa una hela. Ili uwe na hela inabidi uchukue hela kwa watu. Umeona?
Inabidi watu wakupe hela, sio uchukue kwa kuiba. Yani inabidi watu, yani hela za kutoka kwa watu zikusanyike zije kwako, ndo utakuwa na hela. Wale watu sasa inabidi aidha watakuja kwako kwa sababu una service fulani, na hiyo service yani kuna kitu fulani kutoka kwako wanakipata. Inawezekana ukatengeneza sijui kama ni app, unaweza ukauza maharage, ukauza maandazi, unaweza ukauza sembe kama alivyofanya Mo Dewji ukawa tajiri. Yani kuna kitu fulani lazima uofa. Na nadhani kwamba ni sahihi yani kuambia watu kwamba hiyo ndo namna ambavyo yani huwezi, hela haziwezi kudondokea tu from nowhere zikakushukia eti kwa sababu kocha fulani amekuja amekwambia believe in yourself. Wewe unaweza uka believe in yourself hadi unakufa. Umeona? Lakini kama hutake initiative, kama hufanyi kitu fulani, hauwezi kutoka ile hatua moja kwenda nyingine. Sasa wewe kama kocha wa dunia unakubaliana na mimi kwenye hilo?
Okay, sasa kwa kuwa leo hii episode ni ya kuwasulubu makocha, basi tubezi hapa. Hebu tuanze na mifano ya makocha.
Eti kuwasulubu makocha.
Tuanze na makocha ambao wame last generations na generation. Kuna kocha anaitwa Oprah Winfrey. Kuna kocha anaitwa Steve Harvey.
Naona wale ni ma talk show hosts, sio makocha. Wale audience yao ni tofauti kabisa na hela wanatengeneza kutoka kwenye advertisements. So wale product yao ni TV show ambayo sasa audience ni watu kibao wanaangalia, wakiangalia kuna ads na nini, ndio hivyo. Wale sio makocha kwa sababu hawanaga hizo one to one akafika akakucoach. Ni program imetengenezwa vile, umeona? Makocha ni wale watu ambao wanauza yeye service ya coaching. Umeona? Kwa Oprah Winfrey au Dr. Phil, we ukija pale, we ni part ya product, lakini product kubwa ambayo inawaingizia hela ni ile screen ile pale mbele ikikaa, we ukikaa pale watu yale macho yale. Ndio maana nasaga put eyes on it. Yale macho yale, kwa sababu sasa ndo watakuja advertisers watapay. Kwa hiyo wale sio makocha, labda nikueleweshe vizuri.
Nafikiri wewe definition ya coaching huijui. Labda tuanze, naomba turudi nyuma kidogo tuanze kudefine coaching ni nini. Okay. Coaching ni kutoa maelekezo, kutoa nondo. Sawa. Kuwapa maelekezo watu kutokana na reference. Yaani tunanukuu hapa, tunanukuu hapa. Umeona kwamba bana Steve Jobs alisema hivi, huyu fulani alisema hivi. Umeshaona? Sasa wale watu ambao wale Bill Gates, kwanza kwa kawaida binadamu mtu hawezi kukusikiliza mpaka wewe umefanikiwa. Yaani ili mtu apate attention yake akupe wewe attention, unatakiwa uwe umefanikiwa, umefika level fulani. Sasa hiyo sio kwa kila mtu, lakini kwa binadamu wengi. Ili kwamba wewe nani? Yaani mtu anasema wewe nani? Ndio maana watu wetu Tanzania ile kwamba unajua mimi ni nani? Yaani anataka kuonyesha kwamba maana mimi ni mtu fulani, kwa hiyo nisikilize. Umeona? Sasa wewe unatetea especially majenzi, wewe mzee, hebu kula kona, wewe nani? Kwani wewe nani? Yaani sio, umeona? Sasa iko kitu, umeona?
Nenda zako.
Iko kitu kwanza ujue. Sasa unapoongelea coaching, mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa anaongea vitu ambacho yeye ameshaenda ahead of you. Kwa hiyo anatoa guidance. Umeona? Alafu anapokuwa anatoa guidance, sio lazima iwe vitu ambavyo amevifanya yeye, lakini kama ana mtu ambaye tayari kashafanya kitu kama kile. Kwa hiyo anakuwa anatoa reference. Watu ambao mmesoma shule mnajua kwamba tunasoma kitabu, kwamba soma kitabu cha Chinua Achebe. Umeona? Si, umeona? Things Fall Apart. Yule mtu kashakiandika kile kitabu, kimeenda kwa ma philosopher manani wamekianalyze, umeona kwamba hiki kitabu kinafundisha kitu fulani, kina ideology fulani, kina principles ambazo kinafundisha. Kwa hiyo mwalimu wa darasani yule labda wa sekondari anaenda anakichukua kile kitabu anafundisha. Coaching na teaching hazina tofauti sana. Tofauti yake ni ndogo sana. Kuteach ni kufundisha, naweza nikaanza from scratch. Lakini kucoach, sawa? Kucoach unaweza ukamchukua mtu ambaye tayari ana ideas fulani, alafu uka elevate zile ideas ambazo anazo. Yaani mtu anajua kucheza, kwa mfano kama makocha kwenye mpira, Aziz Ki nani anajua kucheza tayari, lakini akiwa coached anafika mbali zaidi. Umeshaona? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya teacher na coach.
Yeah, hiyo sawa.
Umeona?
Exactly.
Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba humu darasani wewe sisi, mimi nashangaa unaenda kujifunza biashara, eti mtu anaenda kusoma business administration kwa mtu ambaye yeye biashara hana au ana genge. Anachukua, okay, anafundisha kwa kutumia vitabu gani?
Ni vitabu, unajua library, soma kitabu hiki, kwa nini kimeandikwa na ule mtu? Ukisikia mtu anaitwa Robert Kiyosaki mwenye jina kama langu, yule jamaa ni business mogul, ametengeneza billions. Kwa hiyo anawaonyesha watu jinsi ambao. Kwa hiyo mimi hata kama nakucoach nikakwambia bwana, hebu hiki kitabu kimenipa nondo hiki, na wewe chukua kisome. Umeona? That is coaching. Umeona? Kwa hiyo nakuelekeza kwenye vitu ambavyo tayari ushafanya. Sasa kwa hao, tukirudi kwa watu kama Steve Harvey, wakina Oprah.
Yeah.
Wale watu kwanza zile talk show zao, kwanza wale wana life journey. Yule Oprah kabla hajafungua talk show zake alikuwa kwanza ni journalist. Alikuwa anatangaza taarifa habari. Kwa hiyo alianza kupata ki-influence fulani, kijina. Kwa hiyo mpaka unapokuja kulaunch kitu chako tayari ulikuwa mtu. Kwa hiyo unapokuwa una mcoach, it is not just for you. Hadi wewe unaomcoach mtu inakucoach wewe pia. Yale maneno unaomuongea kwamba uwezi kuwa unaongea kwamba utakuwa milionea, utafanya, mimi lazima mimi mwenyewe ni napiga hatua kwamba bana, haya maneno ninayoongea sio kwamba nawaambia tu watu. Kwa hiyo hebu tazama watu ambao unakuta mtu ni mlevi sana afu anakupa nondo. Sasa unajiuliza, sasa wewe mlevi, kwa nini hizo nondo hazijakusaidia wewe? Kwa nini wewe uko hapa afu unatoa hizo nondo? Au unaenda kwa watoto, unaenda kwa waganga. Wewe mganga anakaa nyumba cha tembe. Wewe umetoka na gari yako umekuja kupaki hapa, mganga nisaidie. Umeona? Unamueleza shida zako mganga. Unajua watu wengine wanakuwa kwamba wewe umeshindwa ku open up kwa mtu ambaye angeweza kukusaidia. Umetoka safari yako, unaficha mambo yako, unaenda kwa mganga. Mtu ukimweleza shida yako, kwa sababu yeye hana emotional attachment na ile shida yako. Kwa hiyo unakuta ni rahisi kwa yeye kukuelekeza njia. Unaenda huko unafanikiwa, unarudi, bana ngoja nikamzawadie mganga wangu nimtumie 500,000 nini. Mganga wako yuko kwenye kinyumba kile kile cha tembe, wewe umejenga gorofa. Umeshaona? Unashangaa sasa huyu mganga, yeye kaniambia nondo hizi zote. Mbona yeye bado yuko hapa?
Si ndo amekukochi?
Umeona? Sasa mganga mwenyewe ni kocha. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa tuelewi. Umeona, kwa sababu wewe unajua huamini waganga sasa hivi, au unaweza kwenda kwa mganga wewe?
Waganga mimi siwezi kwenda kwa mganga.
Umeona? Aha, kwa hiyo sasa the same way.
Kwa sababu sidhani kama anaweza kufanya.
Kwa hiyo wewe unaenda darasani unapata madarasa, unasoma kutoka kwa malecture.
Hiyo nilishafanya, si nishaenda shule nikamaliza. Kwa hiyo sasa hivi ni kujifunza kutokana na ulimwengu.
Kwa hiyo mtazamo wako, okay, wewe unaposema makocha wanatakiwa wawe mimi siamini katika professionalism.
Kwa mfano, acha kwanza kabla hatujatoka katika nani tu, hatujatoka kwenye reli. Unajua tunaweza, ni rahisi kutoka kwenye reli, tukiwa ile na free fall. Sasa ndugu yangu najua ukianza kutiririka, si unajua?
Unanifahamu.
Nipe tano basi. Sasa tukirudi hapo kwenye hiyo kocha. Wewe kama ulivyojitambulisha, Robert Minje, umeona Dice side sita, si ndio bana?
Ndio.
Life coach.
Ndio.
Hebu waeleze watu life coach ni nani? Umeona? Kwa sababu ukizungumzia life ni broad, si ndio?
Okay.
Yaani life ni kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukisema life coach, maana wewe una coach kila kitu. Maana ina maana hata soka tukikuletea timu hapa utaicoach. Yaani wewe
Chochote, yani wewe leta kila kitu.
okay. Kwa hiyo hebu tueleze.
Okay, sasa mimi kama unavyoniona sasa hivi, mimi ni kocha mdogo ambao kwamba ndo na grow kwamba hii career exactly coaching officially nimeanza kucoach 2025 officially, lakini unofficially nimekuwa nikicoach kwa miaka mingi. Yaani ukiambia hapa naweza kama na miaka 10 ya kucoach, ambao nimekuwa nikiwacoach ndugu zangu tu, bwana wewe mbona mambo yako hayaendi, mbona unafeli darasani, wewe mbona mademu wanakuzingua, mbona wewe hiki upate, umeshaona? Kwa hiyo mimi natumia experience zangu za maisha pale ambapo nilikuwa nina sanda hapo nilikuwa au kama nafeli, nikaja nikamanuva, kuna mtu alinionyesha kwamba wewe fanya hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo na mimi kama nikaanza kufanya, naanza kupatia, sasa mimi naonyesha wengine. Kwa hiyo kucoach maana yake kumuelekeza mtu mwingine njia ambazo wewe ushapita, ulikuwa unasumbuka, sasa hivi unapita fresh. Kwamba kwa nini na wewe uje usumbuke wakati nikikuonyesha 1 2 3 bana, visa zinapatikana hivi na hivi. Mwisho. Ehe. Kwa hiyo pita hapa utapigwa, kuna watu maagent anakuambia kwamba visa, anakunyoosha anakunyoosha huko mpaka uje upate hiyo visa mwanangu. Yaani umeshapigwa hela nyingi, wakati hiyo hela ingekusaidia kwamba ukifika huku mbele unaanzia sehemu. Sasa ushapigwa huku.
Sawa, si ndo kama wewe unavyosema, si maana wewe kama unasema uko tayari uko kwa ajili ya kupiga hela. Maana sasa wewe hauna tofauti na hao.
Sasa ndo nakwambia ni moyo wa mtu, ni moyo wa mtu.
Maana kama
Kwa sababu huwezi intentions zangu mimi huwezi kuzijua, huwezi kuona ndani ya moyo wa mtu.
Mtu kwa sababu mara nyingi anavyoenda kutafuta help, na hiyo ndo kitu mimi ambayo niko nao na tatizo ni kwamba hamna, unaweza mi kwa mfano hapana, mimi nabisha hivyo.
Mtu yoyote ni tapeli, awe hata awe kiongozi, awe rais, awe nani, mtu yoyote ni tapeli. Ni uamuzi tu kuamua kuwatapeli watu au kutokuwatapeli.
Kwa sababu gani? Kwa mfano mtu anaweza akanicheki mimi akasema bana tovuti uliombaje visa nisaidie. Naweza nikamuelekeza bana, hivi nilifanya 1 2 3, umeona? Kwa definition yako maana nimemcoach, si ndio?
Ndio.
Sitamdai hela, umeona? Mimi kama mimi binafsi sitamdai hela, labda mtu namfahamu hivyo hivyo. Nimemcoach lakini sijamdai hela. Kwa intention umesema tayari, mtu ukiwa na intention kwamba mimi ukochi wangu ni wa kupiga hela. Maana kama ni wa kupiga hela, yani nitaanza pale pale siku ya kwanza tu akiniambia, nitaambia kwanza nipe $100, kesho kutwa nipe $50, nipe. Kwa hiyo unakuwa nimeweka yani nimeweka pia maslahi yangu mbele kuliko kumsaidia. Yani yeye mimi namuona kama product. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unavyozungumzia ukochi, unaozungumzia ukocha unaozungumzia ni kwamba yani unaona watu kama product, yani umeelewa?
Aha, okay, swali lako ni zuri.
Yani kwa hiyo ina maana kwamba yule yani hata kuconnect na yule mtu, mimi nadhani ukocha mzuri ni ule kwamba una connect na yule mtu unayemsaidia. Umeona? Yani una connect naye katika human level, yani kwamba bana ngoja mafanikio yako ni mafanikio yangu, yani nakupush wewe. Afu afterwards kama na mimi nitafaidika, lakini nakupush wewe. Yani sikuangalii kama dollar signs. Umeona?
Kwani wewe definition yako ya mteja ni nini? Mteja ni mtu gani?
Mteja ni mtu ambaye anakuja anategemea a certain service toka kwako, a service au a product kutoka kwako.
Sasa coaching is a service.
Alafu wewe una offer ile product au service standard fulani.
Kwa hiyo wewe waga una connect vipi na mteja? Mteja una connect naye vipi?
Ukishauza, ukishapeleka hiyo product, alafu ndo unapewa sasa a fee au a price ambayo unalipwa. Kwa hiyo ina maana kwamba na mtu mzuri, mfanyabiashara mzuri ni yule ambaye ana focus katika kudeliver a good quality service au product ambayo inaweza kuwa documented, it can be seen. Yani hela inakuwa ni result ya product nzuri. Umeona? Kwa ina maana kama una product nzuri, watu watalipa hela zaidi, kwa hiyo ndio utafanikiwa zaidi. Yani si Tesla sijui
Kwa hiyo wewe unapoamini hawa makocha hawana ile kitu cha kuonyesha kwamba
wengi wauni, wengi wauni.
wengi. Ah, mimi sio wengi basi.
Asilimia kama mimi nikiangalia kwa haraka haraka.
Mimi siko katika hao wengi.
Wewe sasa katika wengi hiyo hauko. Wewe yani.
Niko kwenye wachache wale ambao wanatenda wema, wana deliver na vitu na proof tunazo, tunao madogo ambao wamepata visa, mwisho tunao madogo ambao wamepata scholarship, umeona?
Wale ambao ila wanataka kuwa matajiri.
Kuna ambao tumewa finance sisi wenyewe, mwisho.
Sawa.
Kwa watu wa, yani vitu ukitaka hizo proof testimony zipo, umeona?
Hiyo sawa.
Kwa hiyo sasa vingine.
Hiyo safi kama ipo, kwa sababu sio kwamba sikia, mimi naunga mkono kama hiyo kitu inafanyika na watu wana win. Yani hiyo sasa ni good coaching. Kwa hiyo yani sasa ni coaching nzuri, maana kama inafanyika hivyo poa. Lakini kama haifanyiki hivyo maana yake ni bad coaching. Unaelewa nani?
Lakini ndo nasema hivi, wizi unakuwaga kama umesha kusikia wizi wa kuaminika. Mimi mwenyewe naweza nikatengeneza hapa nikasema hapa miaka miwili hapa simuibii mtu. Napiga napiga nikishatengeneza jina langu lishakuwa kubwa, wanaokuja huko mbele na wafumua. Sasa unasikia? Yaani ni uamuzi wa mtu. Unajua mtu kutoka kwenye reli au kukaa kwenye reli ni uamuzi binafsi. Kwa hiyo tunao marais wetu hao manani ambao kwamba watu wameongoza wamefika sehemu, umeona? Ni nchi mbalimbali za Afrika bwana, tukisema kwamba bwana mtu anafika sehemu, bwana mtu anakuja kutolewa za uhujumu uchumi za nini, au bwana waziri katumbuliwa, au kwa nini yale mabadiliko yanapatikana? Ina maana wakati anachaguliwa ni kama hivi, kama kwenye mapenzi, wakati unamchagua mwenza wako bwana kaja na proposal nzuri nini nini, baada ya hapo kashapata jimbo, kaopoa jimbo, anaacha kuleta maua, anaacha kupeleka date nini, umeshaona? Kwa hiyo wanawake wetu, dada zetu wanapigwa. Umeona? Lakini na yule yule mtu ambao alikuwa mzuri. Kwa hiyo mtu anabadilika, mtu sio Mungu. Anaweza kaa hata mzazi wako, kakulea, kakufanyaje, kafika sehemu, kakunyoosha. Unaona? Kwa hiyo watu hawatabiriki.
Sasa ngoja kwanza, hii tuna wrap up kidogo, tunaikata, tunaifunga hapa kwa sababu hii ni section ya kwanza ya hii mjadala wa makocha. Inayofuata itakuwa ni section ya pili. Na kwa nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi kwa sababu section ya pili nataka nizungumzie sasa personal experiences. Umeona? Kwa sababu kama hivi unavyofahamu mimi na wewe tumekutana kwenye hii coaching, yani niliingia kwenye dunia yako ya coaching. Sasa nina maswali mawili matatu kutoka kwenye ile dunia ambayo sasa nadhani itafaa ikiwa segment ya pili, au sio bana? Karibu sana bwana Dice, imekuwa poa sana.
Bwana, asante sana.
It always pleasure.
Yeah.
Najua gani mjomba ukiamua kufunguka.
Pamoja pamoja sana jamani.
Oh, mambo
Karibuni kwa huduma za coaching jamani. Dicethelifecoach hapa. Yaani sisi tunacheza engo zote yani.
haina shida. Basi poa, tutakutana section ya pili. Hii ni Mambo Vipi, tovuti, peace.